Zangu katika Bwana Kristo Yesu, nami kwa namna ya pekee nitumie wasaa huu kwanza kabisa kuwakaribisha hapa kwenye viwanja vya Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kwa ajili ya adhimisho la ibada ya kuombea umoja wa Wakristo. Hili ni tukio ambalo tunalifanya kwa pamoja, madhehebu ya Kikristo na makanisa yetu, mara ya kwanza kabisa tangu niwe askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Nitambue uwepo wenu Washamu Maaskofu Dr. Elias Chakupewa na Mwashamu Askofu Ezekiel Yona, waheshimiwa mapadre na waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa ndugu zangu waamini kutoka katika madhehebu mbalimbali, sote tulio hapa, na yeyote mwenye mapenzi mema aliyependa kuwa pamoja nasi jioni hii. Nawashukuru sana kwa kufika kwenu kushiriki kwenye ibada yetu. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kuwa pamoja leo na kusali pamoja. Niliona ni vema tuwakaribishe tuweze kuwa pamoja na kuombea umoja wetu, kwani sote kwa pamoja tunamwabudu huyo Mungu mmoja ambaye mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ndiye tunamkiri kama mkombozi wetu. Ibada hii tunayoifanya leo ina historia yake, na kweli miaka mingi imepita tangu ianzishwe. Kwa bahati mbaya haijazoeleka sehemu nyingi miongoni mwetu, lakini ni matumaini yangu kuwa kwa mwanzo huu kitu hiki kilicho kizuri na cha kimungu kitakuwa na nguvu daima na kitaendelea. Kama tunavyosoma kwenye utangulizi wa kitabu rasmi kilichoandaliwa kwa ajili ya kuombea huu umoja wa Kristo, inasemwa tangu mwaka 1908 kanisa limekuwa na mapokeo ya juma la sala kwa ajili ya umoja wa Wakristo ulimwenguni kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 25 Januari. Ndio huwa tuna juma hili la kusali kwa ajili ya umoja huu wa Kristo. Tarehe hizo 18 mpaka 25 Januari zinahusishwa na sikukuu ya Mtakatifu Petro na ile ya Mtakatifu Paulo ambazo huashiria umoja wa kanisa. Utangulizi huo unaongeza kusema kuwa vile vile toka mwaka 1926 kamati ilipitisha uamuzi kwamba sala hizi zaweza kuadhimishwa katika kipindi cha Pentekoste, katika maana kwamba Roho Mtakatifu ndiye pekee awezaye kuleta umoja baina ya makundi mbalimbali ya Wakristo. Lakini niongezee kusema kuwa ibada hii ni moja ya juhudi zinazofanywa katika ngazi za juu miongoni mwa Kanisa Katoliki na Baraza la Makanisa Duniani linaloitwa World Council of Churches. Kwa kuona umuhimu huu wa kuwa pamoja kama Wakristo, kwa pamoja wamekuwa wakiratibu ibada hizi na wakashirikishwa waamini wa makanisa ya Kikristo ili waweze kusali pamoja. Ndio maana nasi kwa pamoja tuko hapa kushiriki ibada hii. Ni wazi ibada hii ilikuwa ifanyike tarehe 25 mwezi wa Januari, wiki iliyopita, ila kwa sababu kwa kweli kutokana na dharura ya safari yangu.
Ambapo ilibidi niende kwa ajili ya kumweka wakfu askofu wa jimbo la Bukoba. Tuliamua na tukapendekeza kwa pamoja na wahashamu askofu na wachungaji na Wakristo wengine tuliokuwa tumewasiliana nao, tuipange iwe siku hii ya leo jioni hii. Na kwa kweli nashukuru sana mababa askofu kwa kunielewa na kwa utayari wenu wa kukubali kwamba tubadilishe ratiba na nanyi mkabadilisha ratiba zenu.